Leo nataka tumzungumze jemedari wa vita za msituni, mwamba aliyesumbua Vietnam pamoja na majeshi ya Urusi, mwamba ambaye akiwa msituni una kazi kubwa sana ya kupambana naye. Huyu ndo mwamba au komando pekee ambaye aliwahi kuyateketeza makundi ya majeshi au kuingia kwenye mission ya kumwokoa mtu aliyekamatwa na kikosi cha waasi fulani na kumtoa akiwa peke yake. Usijiulize sana ninayemzungumza hapa leo ni nani. Anaitwa John Rambo. John Rambo ni karakta ambayo ilitengenezwa kutoka mwaka 1982, ndipo haswa ilipotoka version ya kwanza au part 1 ya First Blood, ikiwa Sylvester Stallone yeye akicheza kama star wa mapambano ya vita ya filamu za kivita kule Marekani. Na baadaye filamu hizi zikawa zinapishana miaka miwili miwili. Mfano 1 ilitoka 1982, alafu 2 ikatoka 1983 na 3 ikatoka 1985. Lakini leo nataka tumtazame muungwana huyu kwenye mkwaju wake wa mwaka 1983, yani First Blood 2, dubwana hili hapa. So mission ya filamu hii inafunguka, tunamwona John Rambo akiwa anapasua mawe. Tutakumbuka mission ya kwanza kwenye First Blood alihukumiwa kifungo cha kwenda jela na kosa lake hata halijui baada ya kuitetea nchi yake. So miaka 5 imepita, mkuu wake wa kikosi ambaye kwa wakati huo naye ni mstaafu anakuja kumpa habari ya kumtoa kwenye gereza hili na kumwambia kuna mission anatakiwa ifanye huko Vietnam, na moja ya sababu ya kuchaguliwa yeye ni kwa sababu tu yeye ndo anaijua location vizuri bila kuteteleka. Picha linaanza. So Rambo anaondoka, anafika mpaka katika makao makuu ya kikosi cha uokozi kule Marekani, akiamini kwamba anakwenda kuifanya kazi anayoijua kuifanya. Anapigwa na butwa. Mkuu wa kikosi hiki anamwambia Rambo misheni yake ni kwenda kupiga picha tu, kuchukua details za kujiridhisha kwamba wale makomando wa Kimarekani waliokamatwa na kufungwa kwenye magereza ya mateso bado wapo hai. Anashangaa, vipi mwamba aliyezoea kufanya mapambano leo akafanya kazi ya photographer au journalist? Basi bwana, Rambo anaitikia, lakini wakati anaondoka inaonyesha wazi kwamba Rambo haendi kupiga picha. Alichukua kamera moja, lakini vifaa vingi vya kivita vya jemedari kujihami na mapambano ndivyo alivyokuwa amevibeba. Picha linatuonyesha wazi nini anakwenda kukifanya Rambo. Rambo huko anakokwenda amenuia kwenda kufanya mission tofauti na mission aliyoagizwa na kuhakikisha anarudi na Wamarekani ambao wametekwa. So miongoni mwa vitu ambavyo vinakusisimua ni mwanzoni mwa safari yake, wakati anachupa kutoka kwenye helicopter na mkanda unakaa kwenye sehemu ambayo Rambo anashindwa kujinasua. Waliombeba, waliomtuma wanaamini Rambo amekufa. Kati ya vitu nilivyovipenda kabla hatujaitizama hii story ni wakati amefika kule Vietnam na yule mtu ambaye aliagizwa kuwa atakutana naye, huyu mwanadada, jinsi walivyokutanishwa. Hebu cheki hii set. I like it.
Rambo!
Niliipenda sana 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 seti hii. Oyo, kuna linki hapo kwenye bio, nenda kabonyeze, kwa sababu sasa tunaianza safari ya kuiangalia First Blood 2 ya John Rambo. Zama zetu sisi tunakuwa watoto 2000 hawawezi kuelewa. Kulikuwa kuna mifuko maarufu sana ikiitwa Rambo, na watoto wa kinyonge bwana, hii tulitumia pia kubebea madaftari yetu tukienda zetu skuli. Yani shule ungetukuta na hii mifuko ya Rambo. Imepotea kabisa, na hata hatujui ilianzaje kupotea. Ni kwa sababu kwa msisimko wa filamu hizi zilivyokuwa zimeteka jamii. So Rambo amekutana na mwenyeji wake kama tulipoishia. Safari inaanza ya kuelekea sasa kwenda ukanda ambao wako Warusi. Wanashushwa, wanaingia.
Rambo anaipanga misheni yake, hata mwenyeji wake anamwambia, man, mambo uje upige picha vipi? Lakini Rambo ananuia kuondoka na mmoja wa mtu ambaye alikuwa ni mateka wa Kimarekani. Misha ilikuwa ni nzito sana, lakini mwisho anafanikiwa. Wakati wanaondoka, Warusi wanashtuka. Asubuhi kwa kumepambazuka kwamba kuna wanajeshi wameuawa na kuna mtu mmoja hayupo. Msako mkali unaanza. Walichokuwa hakijui Rambo na yule binti ni kwamba jahazi lililowabeba kwa namna moja au nyingine, wao ni watu wa deal tu. Upande wa pili wakiwapigia simu, wakiwaongezea dau, basi wanakukamatisha. Sasa kisanga kilichotokea wakati Rambo anataka kukamatishwa na mwanadada pamoja na yule mwanajeshi wa Marekani wa kale aliyemkomboa, ndio kisanga ambacho kilivutia kweli kweli ya mapambano kwenye hii boti na maamuzi ya ghafla ambayo aliyafanya John Rambo. Hiki ndo kinanifanya toka mwanzo nikwambie na kukutanisha na shujaa wa vita vya msituni, mtu aliyesumbua Vietnam pamoja na Urusi katika ulimwengu wa filamu. Basi anafanikiwa, wanaondoka. Jambo moja la kusikitisha sana linatokea. Wakati Rambo anapambana na wanajeshi, anaiona ndege ya Kimarekani inamuongezea morali, anapambana akijua ukombozi umefika, huku akiita, oyo, shusha shusha. Wakati yuko kwenye hatua hiyo, na jeshi la Warusi na washirika wao wa Vietnam likiendelea kumsogelea, ajabu, anashangaa ile ndege inapotea, inaondoka. Anabaki na maswali mengi sana. Wakati anaduaa akiwa na hasira, jeshi la Warusi wamemzunguka na hana pa kukimbia, wanamkamata na kumpeleka kwenye mateso. Lakini huku nyuma tunaonyesha kwamba jenerali wa kikosi cha uokozi alivyoambiwa kwamba Rambo hajafa na Rambo amemwokoa mmoja wa mtu kwenye mission hii, anapiga simu kwa washirika waliokuwa kwenye ndege kwamba wageuze warudi, hiyo sio mission walioagizwa nayo Rambo. Ni kama mshikaji alipata wivu fulani hivi kifilosofi ya kuona kwamba mtu mmoja ameenda kufanikisha ukombozi ambao mimi na kikosi changu tuko kwenye kambi hizi kwa muda mrefu tukiangalia namna gani tutawakomboa. Hasira! Jambo hili linamuuzi sana Rambo. Rambo anaingia kwenye mateso makali. Yule mwanamke anatengeneza plani ya kumwokoa Rambo na anafanikisha kuondoka na Rambo. Lakini Rambo kabla ya kuondoka mikononi mwa maadui, anampa salamu bosi aliyekatisha ruti ya wao kuokolewa kwamba nakuja kwa niaba yako. Sasa picha linaanza. Kuna sini moja tu kwenye filamu hii ambayo ilikuwa ni romantic, ni sini inahusiana na mapenzi. Mpaka leo najiuliza, huyu mwanamke alikuwa anampenda Rambo au huyu mwanamke alifanya hivi kwa sababu alikuwa na desire kubwa ya kwenda kuishi Marekani na kuondokana na maisha haya ya kupigana vita kila siku kwenye misitu baada ya baba yake kuuawa. Mwanamke anamuuliza swali la Rambo, kama anaamua kurudi Marekani, je, atarudi naye? Rambo anamjibu ya ataondoka naye. Ndo hapo hiyo romantic scene hii hapa hii inapotokea. Sielewi kama alikuwa ni mapenzi au kumshawishi zaidi Rambo amchukue kwenda naye Marekani. Lakini utunzi uliotukuka unatuonyesha yule mwanamke baada ya kuachana na Rambo tu anatoka tu hivi. Rambo kama kuna kikoba na kisahau anarudi nyuma kuchukua, anashambuliwa kwa risasi na anakufa. Sini ya majonzi kuwahi kutokea kwenye filamu hii, hakuna kama hii kwangu mimi. Sijui wewe ambaye unanitazama, angusha comment utuambie, ni hii ndio sini yako ya majonzi kuliko yote? Na je, hii sini ya romantic, huyu mwanamke alikuwa anamtaka Rambo au alikuwa ana pretend ili afanikiwe lengo lake la kwenda Marekani japo uhai ulikatishwa? Tusiongee sana kwa sababu hii ni filamu ya lisali moja na tuna summarize, lakini kiukweli hii ilikuwa ni filamu kali sana. Mishemishe hii inamfanya Rambo anafanya uokozi wa mateka wote wa Marekani waliokuwepo kule Urusi, na kuna hii sini hii. Hii ndio sini ambayo Rambo aliua kwa hasira kweli kweli baada ya mapambano yote. Rambo anafanikiwa kufika kituo kilichopo, anashuka na mjegeje, si tulikuwa tunaita mjegeje, ule bunduki wenye mkanda. Anaingia mpaka kwenye chumba cha mitambo ya Marekani, anashambulia, anateketeza. Mzee wako bwana, acha aombe radhi na kujitetea vya kutosha baada ya kuona kwamba amewekwa red handed, wanaume wanasema hii tit for tat, kwamba kufa nife. Anaomba msamaha mkubwa sana kwa Rambo. Unapita Rambo anampa advertise ndogo tu, pumzi juu juu, mkuu wa kikosi cha uokozi. Eh bwana wewe, mtoto 2000 kama hujaiona First Blood, anze na First Blood 1, 2 na 3, basi nenda katafute ili dubwana. Mimi nimekurejeshea tu na kukukumbusha kwa uchache mno miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vipo kwenye filamu hii. Na mwisho message ya Rambo ilikuwa inaonyesha kwamba haelewi Kwamba haya mataifa yanawapenda wanajeshi wake kama wanajeshi wanavyoipenda taifa lao, kwa sababu mara nyingi wanachukuliwa na kutumika pale kwenye mambo magumu tu. Baada ya hapo huwa wanaishi maisha ya ajabu sana. Hii ni First Blood 2 ya kwake Rambo, jemedari wa vita kule Marekani. Nenda kaitafute, subscribe, share linki, wajuze washikaji zako wa mtaani nao wapite kwenye comment waniambie kipi wanakikumbuka kutoka kwenye filamu hizi za John Rambo. Na nikupe udambu udambu ambao hutakiwi kushangaa. Screenplay ya filamu hii imeandikwa na John Rambo mwenyewe au Sylvester Stallone pamoja na James Cameron. Unashangaa hilo? Tumemaliza mzee.